This is BMTV online channel.
Mimi naitwa Ngasa. Kila mtu ana upeo wa kuangalia mpira. Sio, vizuri. Kila mtu anapokuja hapo uwanjani anaangalia mpira. Mimi kweli kwa upande wangu mimi binafsi napingana na mashabiki wenzangu wa Yanga kidogo. Kiukweli mimi jinsi ninavyojua Yanga inavyocheza mpira mpaka leo game nilivyoangalia nimeona bado Yanga haijatulia. Yanga haipo sawa. Kwa sababu watu wengine wanaongea tu wanapayuka wanapiga kelele. Lakini mimi naangalia mpira kiukweli kiwango alichoonyesha Yanga leo hakipo sawa. Hakipo sawa kutokana na nini? Kutokana wachezaji wanaonekana kabisa wengine wajitumi. Hawapo sawa. Tatizo ingekuwa kama wanadai mishahara, tungejua kama wanadai mishahara. Lakini wachezaji wote washalipwa mishahara, hakuna anayodai. Sasa kama kuna kitu ndani ya uongozi mule au technical bench, benchi la ufundi, tuambiane atoe maamuzi magumu. Kwa sababu naona kama wanapingana. Wengine wanasema bwana mwalimu Mkwasa wamhitaji, anataka abakie mwalimu mkuu tu. Wengine wanasema bwana abakie Mkwasa, mwalimu mkuu mzungu aondoke. Mimi naona bora uongozi kama uongozi yafanyike maamuzi magumu. Kama aondoke Mkwasa na watu wake, sawa, mzungu abaki, atatengeneza wasaidizi wake. Au kama Mkwasa anatakiwa abakie, basi mzungu aondoke, Mkwasa atengeneze na watu wake, kwa sababu timu inaonekana haipo sawa. Yaani wachezaji hata pale Yanga goli imefungwa, mimi naangalia kwenye benchi pale, viongozi wengine wanashangilia hata kidogo benchi, wengine wamekaa kimya na wanaonyesha kabisa kama kuna watu wengine hawafurahii matokeo ya Yanga ambayo leo wameyapata. Kwa hiyo mimi mawazo yangu makubwa, mimi nawaomba uongozi wa Yanga, mimi nauomba uongozi wa Yanga wafanyike maamuzi magumu. Kama kweli kuna tatizo ndani ya pale katika lile benchi, basi naomba wafanyike maamuzi magumu haraka sana iwezekanavyo. Mpira hatuchezi sawa, hata kama wenzangu wao wanashangilia, tushaanza leo, si tunaike hata kama kuja tunapiga. Timu haijacheza vizuri. Mimi ndo naangalia mechi ya Yanga kila siku, timu haichezi vizuri.
This is BMTV online channel.